Hadithi ya nne, an Abi Abdurrahman Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, imepokelewa kutoka kwa babake Abdurrahman Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Abdullah bin Mas'ud anaitwa Abdullah bin Mas'ud bin Ghafili, ghain alif gha alafu fa na lam, Ghafil bin Habibi, Habib Abu Abdurrahman Al-Hudhali, yani Al-Hudhali Al-Makki ni Makka, Al-Muhajiri ni katika Muhajirina, kwa hiyo sema Al-Makki Al-Muhajiri Al-Badri, alihudhuria Badri, ni Badri huyu. Min as-sabiqin, ni miongoni mwa wa mwanzo waliotangulia kwenye Uislamu. Wa min fuqaha as-sahaba, na miongoni mwa wanawazuoni wa masahaba, na yeye yumo. Akthara riwaya, amekithirisha riwaya za hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nazala al-Kufa, alishukia baada ya Madina, alishukia katika mji wa Kufa kule Iraqi, na yeye ndiye aliyekuwa ana madrasa kule Iraqi ikisomesha fiqhi na tafsiri na hadithi. Kwa alikuwa ni mufassir, ndio maana yake alikuwa ni mufassir akiwafundisha watu fiqhi ya Kiislamu, na alikuwa akiwahadithia watu hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alifariki Abdullah ibn Mas'ud mwaka 32 au 33, kuna khilafu, wako waliosema 32 Hijiria na wako waliosema 33 Hijiria. Rejea tarjama yake kwenye Siyar A'lam an-Nubala ya al-Imam adh-Dhahabi.